Sema shehe, nauliza hivi, cheo cha imamu inatakiwa uwe na sifa gani? Ni mimi mpiga picha Yusuf Kalesi wa basi stendi ya zamani Mtwara.
Tusikie tusema kwamba imamu kwanza ziko mbili. Imamu iko za aina mbili. Kwa maana ya imamu kiongozi anayekaa mbele katika sala anaitwa imamu. Na sawa na maelezo ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na watu kumchagua imamu, awe anayewazidi ilmu ya Qur'an tukufu, huyo ndo anafaa kuwa imamu wenu.
Naam.
Na sio tu anawazidi Qur'an tukufu, lakini pia awe mcha Mungu, mwenye hekima na kadhalika. Kwa hiyo huyo anafaa kuwa imamu. Lakini imamu anayetajwa ndani ya Qur'an tukufu sio imamu wa kuchaguliwa, ni imamu ambaye atachaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na tulitoa mfano wa Hadhrat Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye alisema Qur'ani inasema wa idh ibtala Ibrahima rabbahu bikalimat fa atammahunna, alipofanyiwa mtihani akatimiza.
Sasa.
Qala inni ja'iluka linnas imama, nitakufanya wewe imamu kwa watu. Kwa hiyo imamu hasa anachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anapochaguliwa na Mwenyezi Mungu, huyu imamu huyu sasa yeye ndio mwenye mamlaka ya kuwaweka maimamu wengine wa chini yake.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema faman la ya'rif imama zamanihi faqad mata maitatal jahiliya, asiyemtambua imamu wa zama zake huyo atakuwa amekufa kifo cha kijahil.
Sawa.
Kwa hiyo imamu ni yule anayechaguliwa na Mwenyezi Mungu katika zama fulani, na Mtume alisema katika kila karne moja kunakuwa na imamu wa zama.
Naam.
Kwa mfano Hadhrat Abdul Qadir alikuwa imamu wa zama, Hadhrat Muhyiddin ibn al-Arabi alikuwa imamu wa zama, na sasa hivi tunaye Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani alayhi salatu wasalam ni imamu wa zama. Imamu huyu alipofariki amewaacha maimamu, yani amerithisha uimamu huu kwa makhalifa wake. Wale makhalifa wanawateua maimamu na kuwapeleka nchi mbalimbali, tunawaita maamiri, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Naam.
Na maamiri wale wanachagua maimamu wa kuwasaidia katika mikoa mbalimbali, na wale maimamu wa mikoa nao wanawachagua maimamu watakaosaidia kwenye.
Naam.
Kwa hiyo mfumo huu ndio wa Uislamu unaotakiwa huu, lakini uimamu wa kupigiana kura, anavaa kanzu vizuri, hata hamumjui nani yake, ndio yale mashaka tunayokuta.
Wilaya mbali. Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa mfano sisi wa Ahmadiyya tunaye imamu wa nchi ambaye ni Sheikh Tahir Mahmud Chaudhry.
Naam.
Tahir Mahmud Chaudhry, chini yake katika kila mkoa kuna imamu anayerespondi kwake. Kwa mfano mikoa ya Lindi na Mtwara ndio tunaye hapa Sheikh Alidino Tahir.
Naam.
Chini ya Sheikh Alidino Tahir wapo maimamu. Hiyo unaosikia misikiti 40 hiyo sio kwamba ina maimamu, na maimamu wao wote wako chini ya mfumo maalumu wa uimamu ambao unaungana na chaneli yake mpaka katika imamu wa zama ambaye ni Hazrat Mirza Masroor Ahmad.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hii ni bahati pekee ambayo Waahmadia wanayo, lakini katika huko kwingine ndio watu watakuwa wanaangaliana, huyu labda anatamka vizuri nuni, huyu kafu anaitamka vizuri, huyu bwana akivaa kanzu inampendeza, huyu mwenzetu ndevu zake alhamdulillah, tumpe uimamu. Sasa uimamu huu ni uimamu wa kubahatisha tu, lakini uimamu hasa uliotajwa na Qur'ani, sifa yake awe imamu aliyechaguliwa na Allah, na imamu huyo ndio atakuwa na mamlaka ya kuwasimika maimamu wengine katika maeneo husika.
Naam, asante.